E bana, moja kati ya vituko vya Bongo, lakini pia ni story. Maana unajua hii story inanoga eh? Yaani kama ni tamtamu hivi, alafu mimi nikaona ni siku nyime maudambudambu kama haya. Bongo sasa hivi mambo ni mengi muda mchache, alafu naambiwa mtoto kwa mama akui. Yaani wewe kwa mamako utabaki kuwa mtoto tu as long as so umetangulia kumleta duniani. Basi ndivyo ilivyo kwa Diamond Platnumz, star mkubwa sana ambaye sasa hivi ana maajabu yake hapa Bongo. Ana maajabu Afrika nzima, kila mtu anamzungumzia kinamna yake, anazidi kuivunja hiyo rekodi, ingawa sio kivile, lakini anajitahidi, maana bado hajamfikia Davido. Tayari tu Davido alikuwa wa kwanza kuivunja rekodi, lakini sasa hivi bado anaendelea kufuatiliwa takribani kwa nchi 50, akiendelea kushikilia trending kwenye zile trending video ambazo unakuta zina trending katika nchi hizo mbalimbali 50 kwa dunia kiujumla. Sio kama eti ni Afrika tu, no, yani tunachanganya bara la Ulaya, bara la Afrika na mabara mengine mengi tu. Sasa mamake mzazi ambaye ni Mama Dangote, tunamzungumzia Bi Sandra, amezungumza na kusema ya kwamba sometimes huwa anajaribu hata kumpashapasha mtoto wake, kumkumbushia kwamba I'm your mom, mimi ndo nilitangulia kukuleta, mimi ndo nilianza kuona jua, nikakupakata, nikakufundisha vitu vingi, so huwezi kunikalia kichwani. Bi Sandra kwa nini amezungumza haya? Akasema kwamba huwa anampasha Diamond Platnumz kwa vibao kidogo, ni pale ambapo atamchanganyia masuala ya mahusiano, maana hataki tena story za kumzalisha huyu ama akafanya hivi. And it's true, na tumeona, unajua kila mtu ana experience yake. Mimi mwenyewe nime experience kwa mwaka huu Diamond Platnumz hajafanya lolote kuhusiana na mwanamke, wala hatujasikia kwamba amezaa na mwanamke, wala hatujamuona akiingia kwenye mahusiano tena kama ilivyokuwa nyuma. Hii ikionyesha kabisa ya kwamba mamake basi amekuwa mkali kidogo na amemkazia, na ni kweli kwamba huwa anampashapasha na mabao kidogo ili akumbuke kabisa kwamba still bado ni mama yake, ni moja kati ya mtu ambaye alimtangulia kuona juu hapa duniani. Kwa hiyo lazima amheshimu na lazima amsikilize. Ameongea hayo katika exclusive interview, though watu wamediss sana wakasema vipi, kumbe sisi tunamheshimu boss huku kwenye mitandao, lakini akifika kwa mama yake lazima anili. Yes, ni kweli ana mamlaka kama mtoto wa kiume ambaye tayari ana umri, ana watoto, lakini bado atamsikiliza mama. Kuna mambo mengine mtoto kama anaenda kushoto basi lazima umnyooshe aende kulia. Ndivyo ambavyo yeye aliweza kuzungumza na kuweka mengi sana kwenye hadhara na kutujuza kwamba kuna kila sababu basi ya kuheshimu yale mengi ambayo mama anaona kwamba hayajakaa kwenye mkao, hayajakaa kwenye mstari, ili mtoto aweze kwenda vile ambavyo mama mzazi anataka. Mimi nimeona nikujuze, maana hivyo ni vituko vya Bongo sasa hivi. Yaani hiyo story imekuwa kama inakimbia kwa kasi, alafu imekuwa ikimake headline sana katika mitandao ya kijamii baada ya mama kuweka wazi kwamba moja kati ya kitu ambacho hawezi kuacha kufanya kwa mtoto wake ni kumkumbusha kwamba yeye ni mama yake aliyetangulia kuona jua, na lazima amtie, asimleteletee vibinti binti hapo ndani, lazima anyooke na awe na msimamo wa mahusiano. Hii inatutia mashaka kama vile Dangote anamtaka Zari nini, maana pia na Diamond Platnumz jana tu hapo ametoka kutujuza mambo fulani fulani kuhusiana yeye pamoja na Zari Hassan, jinsi ambavyo anamheshimu na ana appreciate kile ambacho anakifanya Zari the Boss Lady. Basi maybe zile appreciation zake ambazo aliziangusha kwa Zari yamkini ikawa pia na mama anahitaji basi mtoto wake kidogo atawe upande ule, maana ni moja kati ya mwanamke ambaye anamheshimu, anamtunzia watoto na anazidi kujitahidi katika vitu vingi. Mimi ni entertainer wako Ania, na subscribe channel.